Sisi. Ama ni aje watu wa Meru? Tumekubaliana? Jambo la tatu tumesema wera ni wera. Sawa? Tunasema tunataka kila kijana, wale wafanyabiashara wa hapa madukani, wale wa kule masokoni, hawa watu wa bodaboda, kila mmoja wetu apate mahali anaweza kukopa pesa ainue biashara yake. Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, vile tunaweka pesa ya serikali kwa biashara kubwa kama Kenya Airways, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumesema tutakuwa na hazina maalum ya micro and small enterprise, itakuwa inaitwa Hustlers Fund. Wewe utaweza kupata pesa pale, ndio tuwaokoe kutoka hawa mashylock na watu wa Fuliza ambao wamehangaisha wananchi wengi. Sasa Wakenya milioni 15 wameorodheshwa huko kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza na Shylocks. Na ndio tunasema tutaweka hiyo hazina maalum, hautahitaji security, hautalipishwa interest. Bora uwe mwanachama wa SACCO ama uwe mwanachama wa cooperative ama uwe mwanachama wa kikundi, utapata pesa na utarudisha hiyo pesa bila interest, ndio tuweze kuzalisha biashara chini, tuondoe umaskini mashinani na tuweze kuwa na nchi ambayo kila Mkenya anafurahia kuwa Mkenya. Jameni, watu wa Meru tunakubaliana? Watu wa Meru tunakubaliana? Nasikizeni, unajua hii Kenya pia iko na madharau mingi, si ndio? Tunasema tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, ndio tuweke heshima kwa biashara ya kila mtu na watu wawache madharau. Si mulisikia na hawa watu wa kuzimia ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati wakora ni wengi. Tukawakataza, tukawaambia toeni wakora, biashara ya bodaboda iendelee. Juzi juzi, si mumesikia hii mtu ya kitendawili ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Yaani huyo kitendawili sijui kama kichwa yake inafanya kazi. Yaani niwaulize, ati anasema hawa watu wanafanya biashara ya mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Sasa mi nataka niulize bwana Kitendawili, please jameni, simupunguze hii madharau kidogo. Huyu Kitendawili apunguze madharau kidogo, si ndio? Punguza madharau kidogo bwana. Hata wale wanavaa mitumba ni wa Kenya. Hawa wa Kenya sio marefugee, sio masquatter, sio wageni ya mtu, na hawaendi mahali. Mtaanza kuzoea, kwa sababu sisi wote tutakuwa hii Kenya, kwa sababu sisi si wageni wenu. Ama tunasemaje? Si ndio? Ama namna gani? Na isitoshe, namwambia bwana Kitendawili, hiyo mitumba unadharau. Mimi William Ruto nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii watu wawache madharau bwana, na wakwende kabisa. Ama namna gani? Si hawa watu wawache madharau? Na mimi nawataka niwaambie watu wa Meru, musikubali hawa watu watuuzie madharau ndogo ndogo. Hii Kenya si ya mtu, Kenya ni ya Wakenya wote. Na mtu asikutishe ati kwa sababu umevaa mtumba ati wewe huwezi kuwa kitu. Mimi nakuambia kila Mkenya, tutaweka Kenya ambayo iko na nafasi ya kila mtu, na mtoto wa kila mtu atakuwa na nafasi sawa na watoto wa Wakenya wengine. Tunaelewana jameni? I am asking you, nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali tutengeneze Kenya ambayo kila mtu anaheshimiwa na mtoto wa kila mtu anaweza kufika mahali popote, bora afanye bidii na bora awe mwaminifu, anaweza kufika mahali popote. Tunaelewana jameni? Meru tumeelewana? So mimi niko na swali moja tu kwenu. Only one question. Si mnajua mimi nashindana na ule mtu ule wa risasi moja, ule bwana kitendawili, si ndio? Unajua mimi nashindana na yeye.
Sasa mi nauliza nyinyi, na hiyo mashindano